Usajili wa wanafunzi. Kevin, hujambo asubuhi ya leo? Hebu tupashe yanayoendelea katika shule ile ya Maseno.
Naam, asante sana Lofty Matambo. Kunradhi, ni shule ya wasichana ya Sinyolo na si Maseno jinsi tulivyoambia hapo awali, na niko hapa katika shule ya upili ya Sinyolo ambapo shughuli ya usajili ya wanafunzi tayari unaendelea na kwa katika mkono wangu wa kulia baadhi ya wanafunzi na pia wazazi tayari wamefika hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya usajili wao siku ya leo. Na shule hii inatarajia takriban wanafunzi zaidi ya 250 jinsi mwalimu mkuu Helen Juma alivyotuarifu, ijapokuwa niko na yeye hapa hivi, na labda Helen angetuambia kwa kifupi ni matarajio yepi ambayo ako nayo wakati huu wa usajili wa wanafunzi. Karibu kwenye KTN News, labda utuambie shughuli imeendeleaje tangu asubuhi?
Thank you very much. Today we are expecting Form ones. We are expecting 280. That is a six. We are a six streamed schools. School and a good number of them have come, though we are still expecting others. We have put good preparations for them, classrooms, dormitories where they'll sleep, and everything is in place. We also received books from the government for the form ones.
Kwa hivyo ili tuweze ni takriban idadi ngapi mnatarajia katika shughuli hii?
We are expecting 280 girls. That is for six streams. Our school is an extra county schools, extra county school, six streams.
Shule ya Sinyolo Girls ina sifa zake, labda ungetueleza kwa wale ambao labda hawajatambua.
Yes, Sinyolo Girls is an extra county school performing well academically. And apart from that, actually we are a powerhouse of hockey. For 5 years, 2013, 14, 15, 16, 17, we have been the winners of the Eastern Central Hockey. Yes.
Asante sana Mwalimu Monica Juma. Naam, Lofty, kutoka kwetu ni hayo. Tumeweza kusikiza kwake mwalimu mkuu wa shule hii ya wasichana ya Sinyolo na ametueleza idadi anayotarajia na vilevile amesema kwamba shughuli inaendelea barabara. Kwako Lofty.
Na Kevin, kabla ni kuache na vilevile umwachilie mwalimu mkuu, kuna hili swala la karo, pengine umuulize karo yao ni ngapi, na kwa mujibu wa taratibu za serikali yetu ya Kenya kuna huu mgao wa shilingi 22,000 kwa kila mwanafunzi. Je, wanapunguza ngapi na wanafunzi pale wanalipa ngapi? Tupate picha ya pale.
Naam, ndugu Lofty, samahani, mwalimu mkuu amepata shughuli, hataweza kuongea na sisi, amepata swala la dharura. Ndio, lakini labda akipata, kikiwa tunaweza subiri kidogo, basi naona alikuwa ameitwa, but hebu tuzungumze na yeye juu ya swala la karo. Hebu tueleze kwa kifupi swala la karo ni yepi ambayo wanatarajia, idadi ni ngapi, mgao kutoka kwa serikali ni vipi hapa?
Okay, the Ministry of Education has guidelines for fee. Our school, as I've said, is an extra county school. So our fee is 53,550. That is for an extra county school within Kisumu County. So they're supposed to pay that. It is paid in three tranches. That is 50%, 30, and then 20.
Asante sana. Ni hayo sasa, kwa hivyo.